Nairobi.
Mtazamaji, hafla ya kumpa heshima aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla ilisheheni jumbe za rambirambi na vilevile jumbe za kuinua matumaini. Hata hivyo, mizimu ya kale ilionekana kubisha hodi pale uhusiano wa Jenerali Ogolla na matangazo ya uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2022 yalipoibuka. Mahasimu wakuu wa uchaguzi huo, Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga, walionekana kutofautiana na jinsi hali nzima ilivyojitokeza kupelekea ushindi wa Rais Ruto kutangazwa. Anavyoarifu mwanahabari Francis Ontomwa, kumbukumbu za mwenda zake hata hivyo zilionekana kuleta taifa pamoja.
Heshima za mwisho kwa mwanajeshi aliyefariki akilihudumia taifa. Wiki moja kutoka sasa, Jenerali Francis Ogolla angekuwa akitimiza miongo minne katika huduma ya wanajeshi. Afisa mwadilifu na ambaye ametajwa kuwa mkakamavu na mpenda wote. Ibada ya wafu ikawa yenye majonzi si kwa familia tu, bali hata kwa Rais wa Kenya Daktari William Ruto.
And what I was going to say, the truth came to my mind to speak truthfully about the man that lies in the casket in front of us. Because General Ogolla represents the best of what Kenya has to offer.
Ni hafla hata hivyo iliibua hisia kali ya uchaguzi wa mwaka 2022. Jenerali Ogolla wakati huo akiwa mmoja wa wanachama wa kamati kuu ya usalama nchini iliyotakiwa kuhakikisha kuwa kuna usalama kabla ya matokeo ya uchaguzi wa urais kutajwa.
And I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting. General Ogolla told me the following: Mr. President, I have no defense. It was wrong. And you have three choices. Either send me to court martial, or have me retired, or forgive me.
Alipopatiwa fursa ya kuzungumza, aliyekuwa mpinzani mkuu wa Rais Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga, hakukosa kuweka msimamo wake peupe.
As we lay Ogolla tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency, because I knew this man very well. General Ogolla would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So if you want this to be removed as we lay him to rest.
Viongozi wengine waliohutubia waombolezaji waliofika kutoka tabaka mbalimbali wakakumbuka Jenerali Ogolla kama mtu mpenda nchi na ambaye alijitolea wakati wote kupigania usalama wa Kenya.
General Ogolla, despite being a very tough general and commander, who is celebrated for his various accomplishments, was also a very humorous man. He was full of very good jokes, and many a time in tense situations, he would make everybody feel comfortable.
If there was a description of humility, an epitome of humility, then the general who has fallen is indeed a symbol of humility.
Katika historia ya Kenya, mwanajeshi huyu wa kiwango cha nyota 4 ndiye wa kwanza kufariki akiwa afisini na anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake Alego Usonga katika kaunti ya Siaya Jumapili tarehe 21. Hii si hafla ambayo familia za wanajeshi hawa zilitarajia kuwa zingefanya siku hii ya leo. Kuna mwito wa kuwa uchunguzi uweze kuharakishwa ili kiini cha ajali hii kiweze kubainika. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.